Yes, mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Karibu sana. Kama wewe ni mtazamaji mpya, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, alama ambayo itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Hiyo inaitwa bell notification, na hiyo itasababisha kila story ambayo tunaipandisha hapa, kila video ambayo tunaipandisha hapa, wewe upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako ama kwenye kompyuta yako ya kawaida, umeona bana, ya ofisini, na kuweza kujua yes, Showtime Updates kuna kitu ameniletea, so natakiwa nipite nacho, aka nikitazame, au sio bana? So make sure unafanya huo mchongo, lakini pia usisahau kucomment kwa story yoyote ambayo unaiona hapa. Acha maoni yako hapo chini, kwa sababu mimi napata nafasi ya kukujibu pia. Kama kuna swali, kama kuna maoni yoyote tu, unaweza ukaacha hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao nadhani pengine story hii inawafaa na wanastahili kuiona pia. Sawa, karibu sana. Story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na Shishi Baby aka Shilole, au sio bana, ni mkurugenzi wa Shishi Food, moja kati ya migahawa ambayo ina trend sana kwa Dar es Salaam, na ni moja kati ya mwanamke mjasiriamali ambaye namna ambavyo anapambana na namna ambavyo unaona mafanikio ya kupambana kwake inawatia hamasa sana wanawake wengine na wanamuona yeye kama role model. Kabla sijakuelezea kuhusiana na Shilole, labda nikuelezee kwamba siku mbili tatu zilizopita kumekuwa kuna list ambayo imekuwa ikitembea sana katika mitandao kuhusiana na mastaa ambao wameingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia Instagram. Instagram ni social network, ni moja kati ya social network ambazo zinafanya vizuri sana kwa Tanzania. Tanzania Instagram inafanya vizuri sana. Sasa listi hiyo ilikuwa inaonyesha mastaa wakubwa duniani ambao wameingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia Instagram. Sote tunaweza tukawa tunajiuliza wameingizaje mkwanja kupitia Instagram, kwa sababu Instagram sio sawa na YouTube kwa mfano. YouTube ambao wao wanawalipa wale content providers, au sio bana? Yani Google wanawalipa content providers wa YouTube kutokana na views, ni tofauti sana na Instagram, sawa. Lakini nimejaribu kufuatilia hii story vizuri, nikajaribu kuona hiyo list ya hao mastaa na namna ambavyo wameingiza mkwanja. Ni kwamba wameingiza mkwanja hasa kupitia matangazo. Yani ukiwa na account ya Instagram ambayo ina followers wengi, ukiwa na account ya Instagram ambayo ina ushawishi mkubwa, watu wengi wanaifuatilia, watu wengi wameifollow, basi unaweza kupata matangazo kutoka kwa makampuni kadha wa kadha makubwa ambayo yanajua mchango ama yanajua nguvu ya mitandao kwa wateja wao ama kwa watu wao. Kwa hiyo wanakupa matangazo, wanakulipa, unaweka matangazo katika Instagram account yako yenye followers wengi na wanakulipa hela nzuri, Na baadhi ya mastaa hao ni pamoja na Cristiano Ronaldo ambaye yeye inasemekana kwamba alikuwa anapokea zaidi ya shilingi bilioni 1 na ushe za Kitanzania kwa tangazo moja tu kupitia Instagram account yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 100. Sasa hiyo ni story ambayo ilitrend sana katika siku mbili tatu zilizopita. Kibongo bongo, kuna baadhi ya mastaa na kuna baadhi ya account za Instagram ambazo zimekuwa zina followers wengi na of course zimekuwa zikiposti matangazo. Na haya matangazo ambayo yamekuwa yakipostiwa katika Instagram account hizo sio matangazo ya bure, ni matangazo ambayo owners ama wamiliki wa hizo Instagram account wamekuwa wakilipwa. Lakini hapa tunaulizana, wamekuwa wakilipwa shilingi ngapi? Kwa sababu kumekuwa kuna tofauti kati ya mtu na mtu, ama kuna tofauti kati ya account na account. Yeye Shilole sasa amefunguka kuhusiana na mkwanja ambao amepata nafasi ya kuingiza kupitia Instagram account yake ambayo anaitumia. Masaa kama mawili yaliyopita, Instagram account ya Clouds FM imeposti story kuhusiana na mkwanja ambao Shilole anadai ameuingiza kupitia Instagram account yake. Wameandika, wakati tunaelekea kumaliza mwaka 2019, msanii wa Bongo Flava Shilole ametaka ajumuishwe kwenye orodha ya mastaa waliotengeneza mkwanja mrefu zaidi kupitia mtandao wa Instagram kwa mwaka 2019. Kupitia Instagram account yake yenye wafuasi milioni 5.2, Shishi amesema kwa mwaka huu ametengeneza mkwanja zaidi kuliko miaka mingine, kwani ndani ya mwaka huu amefanikiwa kupata matangazo 10 makubwa yaliyofanya kunenepesha akaunti yake ya benki. Wananukuu sasa, wameweka funga na fungua semi. Mwaka huu Instagram yangu imeniingizia mpunga mzito tu, sema sitaki kutaja kiwango cha pesa, ila mjue tu ni hela ndefu. Mwisho wa kunukuu, alisema Shilole kwenye mahojiano na On Point ya Clouds FM Jana Jumapili. Sawa. Hii ni story ambayo nimeanza kuona ina trendi na watu wameweza kuzungumzia kuhusiana na hii issue. Instagram account ya Shilole ina followers milioni mbili, milioni tano I mean, nukta mbili, na anadai kwamba kapata matangazo 10 makubwa kupitia Instagram account yake, na ni moja kati ya income ambazo anaziheshimu sana kwa mwaka 2019, kwamba mkwanja ambao ameuingiza kupitia Instagram account yake yani ni mkwanja mnene, though ameshindwa kuutaja mkwanja huo, tofauti na story ya kina Cristiano Ronaldo na wale mastaa wengine ambao wao kiwango cha mkwanja ambacho wamekiingiza kupitia Instagram account zao tumekiona. Watu wengi wamezungumzia kuhusiana na hii story. Sijui wewe una maoni gani, unaweza kucomment hapo kwa chini maoni yako kuhusiana na hii story, lakini pia usisahau kusubscribe kama wewe ni mtazamaji mpya, bonyeza alama kengele, lakini pia like pamoja na share na ndugu jamaa na marafiki.